Karibu Lake Tanganyika Stadium, ni kombe la shirikisho la CRDB 2025-26. Mashujaa wanawakaribisha Azam kutoka jijini Dar es Salaam. Bendera ya Mashujaa inapepea, bendera ya Azam FC inapepea. Azam FC haijawahi kupoteza mara zote ambapo wawili hao wamekutana. Kuona mambo atakuwa vipi? Hiki ni kikosi cha wenyeji Mashujaa. Mabadiliko ya wachezaji 6 kutoka kikosi kilichoanza mbele ya mwamuzi Omar Mdoe, ambaye hawa ni wageni Azam kutoka mchezo wa ligi kuu dhidi ya Pamba. Manula na Chilambo walianza. Kiwelo yuko hapa anasema nini? Florent Ibenge, kocha mwenye CV kubwa, uzoefu mkubwa barani Afrika, Nigeria, lakini yuko Jephte Kitambala Mkongo huyu. Karibu sana Lake Tanganyika Stadium, karibu sana katika mtanange wa kombe la shirikisho la CRDB kati ya Mashujaa na Azam FC. Zaid ameujaza mpira ule, yuko pale Faisal Johola yupo pale pia. Idi Suleiman Ali jaza mpira ndani ya box. Oh, Himid Mao Mkami amekataa. Neema Mwambash wakati natoka pasi, kimsingi hapakuwa na offside hapa, lakini ilipogonga Jephte Kitambala ndipo ambapo shida ilianzia. Pengine mpira ungeenda moja kwa moja bila Jephte Kitambala kuugusa. Idi Suleiman imeingizwa ndani ya box. Jefte Johola amekwenda kuchallenge, bado anaona nafasi ya kufanya kitu Azam. Aba Abel anaingiza vipasi ile, Idi Suleiman. Inavyo ilikuwa ni shambulizi zuri sana, limepikwa mwendo mzuri aliutengeneza Jephte Kitambala pamoja na Idi Suleiman, lakini Johola alikwenda kuwa bora zaidi, lakini Aba Abel akaonyesha tena ufundi mwingine, lakini mpira wa mwisho wa Idi Suleiman Ali ukawa off target. Inatumbukizwa cross ile, cheza hede ile, oh, inagonga mwamba na bado iko katika eneo la kucheza. Johola yuko pale. Hey, shughuli si nyepesi. Cheza hede ile ambayo imekuwa off target, lakini Johola akapata nafasi nyingine tena. Ali tumbukiza mpira ule, cheza, lakini inaondoka ile wa Azam. Najilaumu hapa na iliinuliwa ile mpira ambao mkono aliukopesha ule Yoro Diaby, haionyeshi kwenye picha kama aliugusa. Amekubali kuchekechwa mtu pale. Abdul Nasir inagongwa kisigino, lakini haikufika kwa Abdul Nasir. Ni mali ya Mashujaa. Kitambala amechekechwa, amechekecheka. Kabasele tuma mpira mrefu kumtafuta Suleiman Rashid, lakini alikuwa katika eneo la kuotea tayari. Himidi Mkami amepinduka, Msindo yuko ndani ya box. Mwamuzi anapuliza kipenga na anatoa kadi ya njano. Yupo tu pale, ilipigwa kibao ile akapindua hapa. Alikuwa ameshatumbukia ndani ya box, ni nje ya penalty area, alitandika reli ambazo zikamfanya Msindo katika kujiokoa ajitupe mazima ndani ya penalty area. Free kick kuelekezwa Mashujaa. Fouls 16, 10 za Mashujaa, 6 za Azam. Idi ameruhusiwa aende. Idi Suleiman anatumbua mtumbwi wa Mashujaa tena kwa ubaya wala si kwa utani, anawainua mashabiki wa Azam FC hapa Lake Tanganyika. Malalamiko ya Johola yameishia kuwa maumivu, mikono kiunoni. Wamekoswa mara nyingi sana, lakini safari hii wow, what a free kick! Idi Suleiman Ali Idd Nado anajitambulisha Lake Tanganyika, anaambia kama mlinisahau ni mimi yule yule. Wanapata bao la kuongoza, bao la kikatili, bao la kishujaa, na dakika zile 5 za niongeza zimekamilika.
Katika dakika 45 za kwanza, Ismail Mgunda na anaruhusiwa na mwamuzi kwamba safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza ianze. Upo wakati zilikuwa asilimia 67 kwa Azam. Himid Mao! Nafasi hapo Faisal! Faisal tena bao nyingine, lakini mwamuzi anapuliza kipenga, asema hapana. Penyezwa pasi nzuri kwa Ismail Mgunda. Ndani Mgunda anaikamata Foba. Azam. Mgunda alifanikiwa kumshinda hesabu Yoro Diaby, lakini hakumshinda Zuberi Foba. Aliikunja uzuri sana ile. Ni nadra sana kushuhudia mambo haya yakiwezekana, lakini Lipuli achia mkwaju ule Abdul Nasir, inaachiwa na Ngushi, lakini imeenda mbali. Faisal wameikataa ile Mashujaa. Imidi, na anakuwa ni mchezaji wa mwisho Himid Mao Mkami kugusa mpira katika mchezo huu. Ni rasmi, Dar es Salaam Derby itashuhudiwa katika hatua ya nusu fainali, Young Africans dhidi ya Azam. Mashujaa 0, Azam FC 1.